How? Sasa hivi kuna walimu wanaofundisha AI. Zamani walikuwa hawapo. Yaani au walimu hao walikuwa hawapo. Yaani kwamba kwa sababu hii teknolojia ilikuwa haipo, kwa hiyo kuna watu walikuwa hawana kazi. Lakini akatokea hii ilivyokuja kuwa introduced, kuna mtu akawa ameshajifunza. Kwa hiyo naye akawa kajipatia elimu ya kuwafundisha wengine. Kwa hiyo anapata kipato kupitia kuwafundisha watu wengine elimu ya AI. Tunaona mfano DUKAHURU. Ni mwalimu wa social media, mwalimu wa teknolojia, anafundisha watu how to use AI, jinsi ya kuicommand AI iende na sawa unavyotaka, si ndio? Kwa hiyo kupitia AI yeye kapata ajira.
Okay, mimi nadhani hoja kuu ya msingi juu ya AI kuondoa ajira za watu. Unajua once ilibidi kampuni ama ofisi iwe na waajiriwa wengi ili kuoperate zile kazi za customer zao kwenda haraka na on time. Lakini wale wale watu ambao walikuwa wanahitajika kwenda kufacilitate zile kazi, unakuta once walihitajika 10 ama 20 ama 50, lakini unakuta zile kazi ambazo walikuwa wazifanye wao, AI anaweza akazifanya. AI mmoja anaweza aka operate kazi za wale wote. Kwa hiyo unakuta watu tena maofisini mule idadi inakuwa ni ndogo, na wengi wanaomba kweli wanakosa, wanatemwa, kwa sababu mtu anakuta akishapata tu watu wawili anaweza akaoperate kampuni kubwa.
Lakini sawa, nimekuelewa. Lakini sasa hivi tunaona AI pia hivyo je, ni imeharibu nisemaje? Imeharibu utendaji kazi. Kwa sababu email anayoandika mtu na email anayoandika AI ni tofauti. Email anayoandika mtu ina hisia, AI huwa anaandika kitu hakina hisia.
Sasa unataka ukahisi kwenye email jamani?
Okay. Tuachane na email. Kwenye kufanya kazi.
Ndio.
WhatsApp huwa inajibugi message za wafanyakazi, zile za wateja, si ndio?
Automation.
Yeah. The way AI itamjibu mteja na the way wewe mwenyewe mfanyakazi utakavyomjibu mteja, mteja atakuwa happy influenced kununua kitu chako.
Lakini ukimoperate vizuri anafanya. Yaani kuliko uajiri mtu from let's say wanne watano, kwa sababu anachoka, mtu aweze akawa attentive attention muda wote. Kwa hiyo anakaa muda wote asikilize mteja atauliza nini ili amjibu. Lakini ukiweka zile key point na tena automation unaweka ambayo itamguide mteja.